Karibu sana katika final episode, yani episode ya mwisho kabisa, yani sehemu ya 15 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Hitaji la Malkia. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo Inspector Natalie alikuwa yuko nyumbani kwake na Beka, na baada ya kumaliza chakula cha mchana Inspector Natalie alimuingiza Beka kwenye gari yake na kwenda naye moja kwa moja hadi nyumbani kwa Rania. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuonana na wadogo zake na Arima na kuwachukua pia ili wakae nao karibu kwa siku mbili hizo ambazo hawaendi shuleni. Nini kiliendelea na nini ilikuwa hatima ya yote? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 15 na ya mwisho, Hitaji la Malkia. Basi napenda kutoa heshima zati kwa Bwana Hussein Omolito ambaye ndo mtunzi maridhawa wa simulizi nzuri kweli kweli, Hitaji la Malkia. Nakumbuka tu kwamba kupitia WhatsApp 0718 975 659 unaweza kumpata huko. Lakini mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix, na unawasiliana nasi kupitia 0677 062 012. Kumbuka mwisho wa simulizi nzuri Hitaji la Malkia ndo mwanzo wa simulizi nyingine bomba kwelikweli inayokwenda kwa jina la Safari ya Kuzimu Kufuata Hitaji la Moyo. Hitaji la Moyo ni nini na nani alienda kuzimu na kwa nini? Na je, alifanikiwa kupata alichokifuata huko kuzimu? Basi majibu yote tutayapata ndani ya simulizi hiyo bomba kweli kweli, simulizi ya kusisimua iliyobeba mikasa mbalimbali na visa vya mapenzi pamoja na uchawi na mambo ya kutisha. Usikose kuungana nami, ni ndani ya SMix App unaipata simulizi kwa haraka zaidi, kwa sababu mwisho wa simulizi kuandaliwa ndo unakuwa ni mwanzo wa kuandaliwa simulizi ya bomba kabisa. Ni kutoka kwa mtunzi maridhawa kweli kweli anayekwenda kwa jina la Alex wa Mirazo. Ni yule aliyeitunga simulizi ya Penzi la Mfungwa, lakini pia ndo yule aliyekuwa ametunga simulizi ya Mzimu wa Kahaba na simulizi nyingine nyingi, lakini leo hii anarudi na simulizi kali kweli kweli, Safari ya Kuzimu Kufuata Hitaji la Moyo. Usikose, ni hapa ndani ya SMix App unaipata kwa haraka zaidi, kwa sababu kama unasikiliza leo hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi ndani ya SMix App ipo story kitambo kweli kweli, na tayari kuna simulizi nyingine nyingi mpya ndani ya SMix App. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya mwisho 15 msimu wa pili, Hitaji la Malkia. Baada ya kufika kwenye nyumba hiyo, walikaribishwa na Hilda na kuingia ndani. Anko, watoto waliita na kumkimbilia Beka baada ya kumwona. Taratibu msije mkamuumiza Inspector Natalie aliongea baada ya kuona watoto hao wamemvamia kwa pamoja. Kila mmoja alionyesha kufurahi sana kumwona mwenzake. Si hatukai sana Hilda, tumekuja kuwachukua japo watoto leo na kesho tu, na kesho kutwa tuwarudisha. Inspector Natalie aliongea maneno hayo baada ya kukaa nyumbani hapo kwa lisari moja. Jamani, hata mngesubiri niandae chakula cha jioni tule pamoja jamani. Hilda aliongea maneno hayo na kumwangalia Inspector Natalie ambaye alitabasamu. Lisali moja baadaye tuna miadi na daktari wa Beka, hivyo si vyema kwamba akifika nyumbani aanze kutusubiri yeye. Maneno ya Natalie yaliweza kushinda mdahalo huo, na Hilda akaenda kuandaa watoto na kuwawekea nguo mbili tatu za kubadilisha. Kwaheri Hilda, asante sana kwa uangalizi mzuri wa watoto. Beka aliongea hayo na kuagana na Hilda. Waliondoka na kwenda nyumbani kwa Inspector Natalie. Ubize wa kazini haukuweza kumfanya Inspector Natalie kushindwa kuwa karibu na Beka. Mara kadhaa alikuwa anakwenda kazini kwake na kutoka kabla ya muda ili awahi kumfanyia mazoezi Beka asubuhi na jioni. Kila mwisho wa wiki walikuwa wanaenda kuwachukua dogo zake na Arima na kwenda nao sehemu mbalimbali za starehe na kufurahi pamoja nao. Inspector Natalie alikuwa anafurahi sana na watoto hao waliokuwa wanamuita auntie. Aliona wanamtabiria kuja kuwa na anko wao siku moja. Kwa siku ambazo walikuwa wanakaa pamoja, nguo alizokuwa anavaa Inspector Natalie kila akirudi kutoka kazini na kubadilisha na kushindia za nyumbani, nguo hizo zilikuwa ni za utatanishi mkubwa sana. Maana akirudi kazini hupenda kubadili nguo na kuvaa nguo laini, nguo ambazo zilionyesha 80% ya mwili wake. Hakupendelea kuvaa nguo za ndani pia, hivyo kufanya mwili wake kuwa mtihani mkubwa kwa Beka kila apigapo hatua. Wiki zilisogea bila Inspector Natalie kuongea kitu chochote kwa Beka zaidi ya kumpa muda wake, na Beka alirejesha shukrani na kumfanya Inspector Natalie afurahie kuwa karibu na mwanaume huyo. Siku moja Inspector Natalie alirudi nyumbani akiwa amelewa. Ilikuwa ni saa 2 za usiku.
Alibisha hodi na Beka akaenda kufungua mlango wa kutokea nje. Wow, samahani Beka, leo nimelewa sana. Inspekta Natalie aliongea maneno hayo na kwenda kujilaza kwenye kiti. Beka hakuona busara kumwacha alale pale, maana wakati huo hakuwa na nguvu za kumnyanyua Inspekta Natalie kwa ushauri aliopewa na daktari kuhusu kunyanyua vitu vizito. Ilibidi amwamshe kwa kumbembeleza ili ajinyanyue na ikiwezekana amsindikize kitandani. Nipeleke Beka, siwezi kwenda mwenyewe. Inspekta Natalie aliongea maneno hayo na kumfanya Beka akubali kumvuta hivyo hivyo na uzito wake na kwenda naye hadi chumbani. Beka, njoo nifungue zipu. Kauli hiyo ilizua tafrani kwenye ubongo wa Beka, lakini alivumilia na kuifungua zipu ya nguo aliyoivaa Inspekta Natalie. Hiyo zipu ilikuwa ni ndefu sana kiasi cha kuonesha nguo ya ndani aliyoivaa Inspekta Natalie usiku huo. Nguo hiyo ilikuwa ni aina ya bikini, hivyo ilimfanya Beka apate mfadhaiko na kusitisha zoezi hilo la kuendelea kuivuta zipu hiyo. Nimeelewa sana, nifungue na sidilia. Maneno hayo yalimfanya Beka atoke kwenye chumba hicho na kuondoka haraka sana. Alienda chumbani kwake na kukomea mlango wake. Hili swala si la kufumbia macho. Kivyote vile sistahili kujiingiza kwenye mahusiano mapya kwa sasa. Hata kwa kuteleza sitaki kufanya mapenzi na Inspector Natalie. Nataka tuheshimiane kama kandada iliyodumu kwenye urafiki. Sihitaji maadui pia kwenye maisha yangu. Beka aliongea maneno hayo na kujilaza kitandani. Mawazo yalimfanya ashindwe kulala mapema. Asubuhi ya siku hiyo aliamka na kwenda jikoni kuandaa chai. Alichemsha na supu kwa ajili ya Inspector Natalie, na baada ya supu hiyo kuiva alienda kumwamsha Inspector Natalie ili aje kupata kifungua kinywa hicho maalumu kwa ajili ya kukata kimea. Karibu. Beka alikaribishwa ndani baada ya kubisha hodi kwenye chumba cha Inspector Natalie. Alifungua mlango na kuingia ndani huku mkononi akambeba meza ndogo iliyokuwa imejaa vitafunwa na bakuli kubwa la supu ya ng'ombe. Shukrani sana Beka. Inspector Natalie alijibu na kukaa vizuri kitandani. Shuka yake ilifunguka na kuonesha maziwa yake. Alinyanyua shuka hiyo na kuivuta ili kujifunika maziwa yake yaliyokuwa hadharani muda mfupi uliopita. Beka alishuhudia chuchu changa za askari tegemewa na serikali kiasi cha kwenda kusomeshwa nchini Cuba na kuhitimu mbinu za kikomando. Ila alionekana rahisi kuvua nguo zake kwa kijana huyo asiyepitia hata polisi mgambo. Watu wenye mali zao wanashindwa kumnasa Inspector Natalie. Hasani alipendwa lakini hakushika hata chuchu mpaka umauti unamchukua. Lakini kwa Beka yeye mwenyewe ndiye anayechelewesha kumchinja mnyama huyo ambaye ameshaelekea Kibra kama ngamia aliyesomewa dua. Beka, njoo tunywe wote basi. Inspector Natalie aliongea kwa sauti iliyomjulisha Beka kuwa wakati huo alikuwa ana akili zake timamu, sio akili za pombe kama alizokuwa amezichukulia usiku uliopita. Mimi nimesha kunywa chai, nimekuletea tu kwa kuwa jana ulikuwa na kimea kichwani. Unahitaji supu ili uweze kuwa sawa na upate nguvu mpya ukabiliana na majukumu, hata kama unahitajika kwenda kulinda raia na mali zao muda huu. Beka aliongea maneno hayo na kutoka kwenye chumba hiyo. Siku hiyo Inspector Natalie alishinda na taulo siku nzima. Taulo fupi ilionyesha mapaja yake na kifua chake pia. Hakuvaa nguo nyingine ndani yake ili ile mitikisiko ya makario yake iendelee kumnyanyasa Beka wa watu. Natalie, unaweza kunifuata kutuongea kidogo? Beka aliongea baada ya mitihani kumzidia na kumwangalia Inspector Natalie usoni. Tukaongelea wapi mwenzio sijavaa nguo? Inspector Natalie aliongea maneno hayo kwa sauti ya kudeka. Njoo chumbani kwangu mara moja. Beka aliongea na kuanza kutangulia chumbani kwake huku anamwangalia Natalie. Nakuja, ila usinibake tu, na ukinibaka na kufungulia mashtaka. Inspector Natalie aliongea maneno hayo na kuanza kumfuata Beka chumbani. Alimkuta Beka amekaa kitandani na yeye akasimama mlangoni. Njoo basi, kaa hapa tuongee. Beka aliongea na kumuonesha Inspector Natalie sehemu ya kukaa. Kitandani? Unataka kunifanya nini mwenzio? Inspector Natalie aliongea huku akiweka kidole chake mdomoni. Sikufanyi kitu chochote. Wewe njoo tu mara moja tuongee. Beka alisisitiza na Inspector Natalie alimfuata na kwenda kukaa pale alipoelekezwa. Taulo lilifunga kwa mara nyingine na kuacha maungo ya Inspector Natalie wazi, na safari hii taulo hilo halikuokotwa. Zaidi, Inspector Natalie alijibetua na kufanya maziwa yake yaliyokuwa yamesimama kuzidi kuimarika kwa chuchu zake kuelekea juu. Beka alinyanyuka na kumsogelea Inspector Natalie. Alivuta taulo hilo na kumfunika. Inspector Natalie alishangaa sana baada ya kufanyiwa tukio hilo, maana hakutarajia hata kidogo. Naomba tuongee kwanza. Beka aliongea kwa msisitizo kuashiria kuwa hakuwa kwenye utani muda huo. Inspector Natalie alinyanyuka na kujifunga taulo lake vizuri.
Mimi siwezi kufanya mapenzi nawe kwa jinsi nilivyokupa nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Mara nyingi wapenzi hufikia hatua ya kugombana na kuna wakati kuachana pia. Kuna wengine huachana kwa maneno na viapo vya kutokupenda tena. Hakika sihitaji wewe nikupoteze kwa njia hizo. Kiukweli japo nimeona kila kitu kwenye mwili wako, lakini sina hisia na wewe. Na kuona kama damu wa damu kabisa, na ningependa hata wewe unichukulie hivyo. Na kuhitaji ubaki kwenye maisha yangu na uwe mshauri wangu. Sihitaji uingie kwenye mkumbo wa mapenzi kama ilivyokuwa kwa waliopita. Mwanzoni lazimisha hisia kwa Rima, baadaye akatoweka. Matokeo yake wewe mwenyewe ni shahidi. Kama nisingefanya mapenzi naye, naamini kwamba maumivu asingefikia kiwango cha kujifunza ujambazi na kujaribu kuniua. Wewe ni shahidi wa yote. Hivyo ni heri hata mimi nimejifunza kuziheshimu hisia za mtu na si kumuumiza wala kuzijaribu hisia za mtu. Ni hatari sana na huenda zikasababisha kifo na kumfanya mtu kutoka kwenye njia yake iliyonyooka. Nitafurahi sana endapo utavaa nguo zako na kuanzia leo hii tuheshimiane kama kaka na dada. Tuombane ushauri, tutoke wote kila mahali. Tuwe na undugu ambao hata mume wako atakayekuja awe na amani aniachapo mimi na wewe. Na mimi mke wangu atakayekuja awe na amani nikitoka na wewe. Naomba upokee ombi langu tafadhali. Beka aliongea na kumfanya Natalia akae kimya bila kujibu kitu. Alinyanyuka na kuondoka chumbani kwa Beka kwa aibu kubwa sana. Ilipita wiki nzima hawasemeshani ndani. Inspector Natalia alikuwa amenuna. Kazi zikamfanya awe busy na siku nyingine hakurudi nyumbani kabisa. Beka aliweza kujua ukweli wake ndio uliomfanya anuniwe, lakini uliweza kumwepusha kwenye kile kikombe kizito, maana ilibaki kidogo tu ashawishike kwa jinsi alivyokuwa anategwa siku nzima. Baada ya kuona sasa anaweza kujitegemea mwenyewe, alisubiri siku ya Jumapili ambayo Inspector Natalia yupo nyumbani na kuamua kwenda kumwaga. Nimekuja kwako Natalia kushukuru kwa yote ambayo uliyoyafanya juu yangu. Hakika una moyo wa dhahabu na umeonesha wazi ni jinsi gani ulivyonipenda na kunijali. Nimekuja hapo kwa dhumuni moja, kukuaga. Nahitaji kurudi nyumbani kwangu sasa, maana naona kwamba nimeshapona sasa. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Inspector Natalia mtazame. Naomba tuongee kwanza kabla hujaondoka Beka. Inspector Natalia aliongea maneno hayo kwa sauti iliyokuwa imejaa unyonge. Nimekuzoea sana Beka. Kama ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi kwa muda wiki ya mwisho ndio yaliyokufanya uondoke, naomba unisamee na ninajirekebisha. Unajua ukweli unauma sana. Toka ulivyoniambia huna hisia na mimi wakati mimi nimetokea kukupenda, ndio ukanifanya kwamba nikukasirikie. Lakini nimekaa na kutafakari. Sidhani kama kuna mwanaume mwingine chini ya jua anaweza kuniacha katika hali kama ile ambayo wewe uliniacha kule kitandani kwako. Maneno yako yaliniingia. Nilijiona sina thamani mwanzoni ulipoyafunika maungo yangu baada ya kuyatizama. Ila ulivyoelezea kuwa umenipa thamani kama dada yako wa tumbo moja na si rafiki wa kawaida, nimeridhia hata mimi. Naomba unisamee sana kukosea adabu. Nakiri kosa langu na naomba tuwe ndugu wa kweli na kushikana kwa kila hali. Inspector Natalia aliongea maneno hayo na kumfanya Beka amfuate na kumkumbatia. Nashukuru sana kuniona dada Natalia. Nikutoe tu wasiwasi, mimi naenda nyumbani kwangu kuendelea tu na maisha mengine. Nahitaji dada wa kazi rudi kibaruani na wajomba zangu pia warudi nyumbani kwao. Ila hapa nyumbani kwako utanichoka mwenyewe. Beka aliongea maneno hayo wakati yupo kwenye kumbatio la Inspector Natalia. Sikiliza nikwambie kitu. Mpigie simu Hilda andae watoto. Jioni ya leo tutaenda kuwapitia na kurudi nyumbani kwenu kwa pamoja. Inspector Natalia alitoa wazo. Wazo zuri sana. Acha nimpigie. Beka aliongea maneno hayo na kumpigia simu Hilda na kumwomba awandae watoto, kwani baadaye anawapitia na kurudi kwao nyumbani kwake kuendelea na maisha yao kama zamani. Siku zilioma kwa kasi na hatimaye Jazila alipata nafuu kutoka huko hospitali alipokuwa amepelekwa na kuwekwa kwa ulinzi mzito. Alitolewa hospitali na kupelekwa kwenye chumba cha mahojiano. Huko alikutana na Inspector Natalia akiwa na wasaidizi wake, Inspector Shaban na wengine wawili ambao walikuwa wamejazia vifua vyao barabara. Pole sana kwa mashambulizi ya risasi niliyofanya juu yako. Japo wewe ndio uliyeshinda kwa kumuua mpenzi wangu. Inspector Natalia aliongea maneno hayo na kumfanya Jazila asijibu kitu zaidi ya kukaa kimya. Jazila, kwa nini umejiingiza kwenye kazi mbaya ambayo inakufanya ujivue binadamu na uvae unyama? Jazila aliuliza kwa mara nyingine. Sidhani kama najibu la moja kwa moja kwa swali lako uliloniuliza. Ila naweza kujibu kifupi tu. Maisha ya ajabu niliyoyapitia huko nyuma yalinifanya kuwa mnyama kutoka ningali mdogo. Jazila alijibu hivyo na kumfanya Inspector Natalia ameze mate kwanza. Unaweza kunisimulia kidogo? Inspector Natalia aliuliza na kuvuta kiti chake mbele kukaribiana na Jazila.
Haiwezi kusaidia kwenye kazi yako historia ya maisha yangu. Labda uniambie tu ni kipi ulichokuwa unataka kunihoji muda huu. Jazira alijibu kwa dharau na kumfanya Inspector Natalia amwangalie kwa macho kwa sekunde kadhaa, kama vile alikuwa anasoma kitu kupitia macho yake. Umemjuaje Halima na imekuwaje mpaka unataka kulipiza kisasi kwa ajili ya kifo chake? Inspector Natalia aliuliza swali hilo na kumfanya Jazira tabasamu. Unataka kujua hadithi nzima au nijibu swali lako kama ulivyoniuliza? Jazira aliuliza swali kwa kionesha uso wa kutokuwa na wasiwasi licha ya kuwa kwenye mazingira yanayotisha kweli kweli. Nitafurahi kama ukinipa hadithi nzima ilivyokuwa. Inspector Natalia aliongea maneno hayo na kumfanya Jazira ameze mate na kuweka mikono yake iliyofungwa pingu kwenye meza ya mahojiano. Unapozungumzia Halima, unamzungumzia rafiki yangu wa pekee ambaye alitokea kuniamini na kunipenda licha ya kunifahamu mimi nani kwenye jamii. Hakika alinishawishi na mimi nimpende kabla hata sijamruhusu kunijua kiundani. Nakumbuka siku ya kwanza ilikuwa hivi. Kwenye duka la nguo Halima alikuwa anafanya usafi asubuhi hiyo, na ndipo alipoingia mteja wa kike na kuanza kuangaza kushoto kulia. Karibu sana. Halima alimkaribisha kama ada yake pindi wateja wanapoingia dukani kwake. Hivi dada, una makoti yale ya kujikinga na baridi? Mteja huyo aliuliza baada ya kuona kuna mtu alikuwa amemsogelea na yupo tayari kumhudumia. Yapo, njoo upande huu. Halima aliongea na mteja huyo alisogea kwenye makoti mbalimbali yakiwa kwenye ukanda wa peke yake. Wow! Mteja huyo alifurahi sana alipoyaona makoti hayo yakiwa ni mengi na rangi tofauti tofauti za kuvutia. Mteja huyo alichagua makoti matano na viatu vyake, alichukua cheni na hereni, akachukua miwani na pochi pia. Mteja huyo alifanya manunuzi ya shilingi 1,500,000. Halima alifurahi kuingiza pesa kama hiyo ambayo ni mara chache sana kwa wateja wa rejareja kufikisha hiyo pesa. Mzigo mpya ukifika nijulishe. Nimeelewa sana duka lako mdogo wangu. Mteja huyo aliongea na kumfanya Halima acheke. Chukua business card yangu. Kwaheri mdogo wangu. Mteja huyo aliacha kadi yake ya biashara kwa Halima na kuondoka zake. Halima alisoma kadi hiyo ili apate kutambua jina la mteja wake. Jazila Ali. Jina la msichana huyo lilikuwa ni la pekee, hakuwahi kulisikia kabla, hivyo ilimfanya afurahi sana. Alichukua namba ya simu yake na kunakili namba hizo kwenye kitabu cha majina. Wiki mbili baadaye mzigo mpya ukaingia. Halima alimkumbuka mteja wake na kumjulisha. Siku iliyofuata asubuhi na mapema Jazila alifika na kufanya manunuzi ya 800,000. Kuna wakati Jazila alifika dukani hapo kuangalia angalia tu na kuondoka bila kununua. Kuna wakati alikuwa anafika kwa ajili ya kuongea tu na Halima. Kiufupi wakatengeneza urafiki. Ilifikia wakati kila mmoja alimueleza mwenzake tabu alizozipata akiwa mdogo hadi pale ambapo alianzisha uhusiano wa kimapenzi. Halima alimueleza rafiki yake kila kitu hadi alivyompenda Beka na kumwachia Mariam awe naye kwa kuwa tu alikuwa hataki familia hiyo iwe na huzuni kwa sababu yake. Jazira hakuridhishwa na maamuzi hayo, ila alimwambia tu kwamba ameshaharibu kutoka mwanzo, hivyo hana budi kumsahau Beka. Hata alipokuja sakata lile kupendwa na Salmini, Jazira alimshauri amkubali hata kama hajampenda, kwa kuwa ana hela, basi ataishi maisha ya ndoto zake. Baada ya Mariam kufariki ndipo Jazira alipomwambia rafiki yake amshauri Beka akae naye karibu, amtenge na pindi atakapofanya mapenzi basi ndo washakuwa pamoja na hataweza kutengana kivyovyote vile, maana kama ni mali basi zimeshakuwa zao moja kwa moja. Halima alifanya hivyo na kufanikiwa kumnasa Beka walipoenda pamoja nchini China kuagiza mzigo. Hata hivyo hakuweza kumteka Beka na kuwa wake kama alivyoshauriwa na rafiki yake mkubwa Jazila. Badala yake Beka aling'ang'ania msimamo wake na kutaka kumuoa Salma. Halima alimwelezea Jazila kwa uchungu sana mambo aliyofanywa na Beka. Sikiliza nikwambie, nadhani kwamba ni muda mwafaka wa kuweza kunijua mimi ni nani na kwa nini nimeamua kwa hivyo. Jazila aliongea maneno hayo pindi alipokuwa chumbani kwake. Nifuate. Jazila aliongea maneno hayo na kuelekea kwenye chumba cha wageni. Walipofika walisaidiana kusogeza kitanda na ndipo walipoona kabati dogo lililokuwa limetengenezwa chini ya ardhi. Baada ya Jazila kulifungua kabati hilo lililokuwa limejengwa kwa mfumo wa andaki, Halima hakuweza kuamini baada ya kuona silaha mbalimbali zikiwa zimo kwenye sanduku hilo kama wapo vitani. Mimi ni mtu hatari sana. Yaani kama wewe nilitokea kupenda kutoka siku ya kwanza nilipokuona. Ila ningesha kuchukulia mamilioni yako kitambo kama sikukuua kabisa. Maana mimi kumtungua mtu risasi ya kichwa hata sioni hasara. Jazira aliongea maneno hayo na kumfanya Halima aanze kutetemeka kwa uoga.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, nina sababu ya kukuonesha hayo yote. Kwanza nimekupenda na nimetokea kukuamini sana. Pia sipendi kuona lialia kwa mtu asiyekujali na kuonyesha thamani kwako, na njia za kukomboa kutoka kwenye hicho kikombe cha mateso mie nazo. Kwanza jinsi ulivyo kichwa cha kushika mambo, wiki moja tu nitakufundisha kuchezea hizi zana, utakuwa umeshazijua na kuzitumia na kuzipanga pia. Jazira aliongea maneno hayo na kumfanyia Rima atulie. Yaani unampenda, umempa bikira yako na bado anaoa mwanamke mwingine. Hilo ni jambo silovumilika. Mimi kama mimi najitolea kukufundisha na kukupa kikosi changu cha kazi kwa ajili ya kukulinda wakati unaifanya hiyo kazi yako. Hapo hakuna kumwacha, fyeka wote, mwanamke na wanaume, washenzi wakubwa hao. Jazira aliongea maneno hayo na kumfanya Rima, ambaye wakati huo uoga ulikuwa unamwisha taratibu, amtizame Jazira usoni. Aliweza kuiona sura rafiki yao ikiwa imetawaliwa na uchungu kama jambo alilokuwa amefanyiwa yeye. Nimekuelewa sana Jazira. Sasa hayo mafunzo nitaweza kumudu kweli kwa siku chache zilizobakia? Halima aliuliza na kumtizama Jazira. Niamini mimi, nimekuambia kwamba ni rahisi sana. Wewe ukirudi nyumbani leo hii, mwage Beka kuwa unaenda Mwanza. Kisha njoo hapa kwangu, nitakufundisha usiku na mchana. Utaungana na vijana kwenye mazoezi ya komando ili uwe mwepesi. Jazira alishauri hivyo na kumfanya Halima akubaliane naye. Halima alianza mazoezi rasmi akiwa anaishi nyumbani kwa Jazira baada ya kuaga kwa Beka kuwa anaenda Mwanza. Alishiriki mazoezi ya viungo na mafunzo mengine ya kutafuta pumzi na kuondoa huruma kwenye moyo wake. Ilipofika siku ya harusi ya Beka, Halima alipewa watu wa kwenda kumsaidia kukamilisha jambo hilo kwa mkono wake mwenyewe. Kwa kuwa Halima alishafuzu kwenye masuala ya kulenga shabaha, hakuweza kumlenga Beka kwa bado moyo wake ulikuwa unampenda, na ndipo alipomlenga Salma peke yake kwa risasi zote tatu. Jazira alimlaumu sana Halima kwa kitendo chake cha kutokamilisha mauaji. Na baada ya uchunguzi wa Inspector Natalia kuanza na kuzifuma hereni zilizokuwa zimetumika na Halima siku ya tukio, ndipo Jazira alipotuma kikosi chake wakamteke Beka na Halima akapewa jukumu la kumaliza kulipa kisasi. Ndipo tukio la uokoaji wa Beka kwa mara nyingine lilipofanikiwa na baadhi ya wasaidizi wa Jazira kukamatwa na Halima kuuawa. Jazira aliumia sana kumpoteza rafiki yake kipenzi, na ndipo hasira zake alipoanza kuzifanya kwa kuua ovyo ovyo askari na kuwapora watu kwa kutumia silaha mchana kweupe. Aliweka kisasi cha kumua Inspector Natalia na Beka kwa mikono yake mwenyewe, ila ikaja kushindikana baada ya tukio lake kufeli na matokeo yake kumua mtu asiyehusika na yeye kukamatwa. Kwa ushahidi huo uliorekodiwa baada ya Jazira kukiri mwenyewe kuwa ni jambazi na ameshaua askari kadhaa, walilizika na maelezo yake na siku iliyofuata akapelekwa mahakamani. Kile alichokieleza ndicho alichokiri mahakamani na ndivyo alivyohukumiwa kifungo cha miaka 80 jela siku hiyo hiyo. Baada ya matibabu iliyochukua takriban mwezi mmoja nusu, hatimaye Rania na Sheha warejea nchini Tanzania. Walipokelewa kwa furaha sana, hasa baada ya ndugu zao kumuona Sheha akiwa mzima wa afya kabisa. Ilifanyika sherehe fupi kwa familia hiyo kwa ajili ya ukaribisho wa dua ya kumshukuru Mungu kwa kurejea kwao. Baada ya shamra shamra hizo za mapokezi ya Sheha na Rania, walihitaji kuonana na Beka siku hiyo hiyo, maana walikuwa wanamkumbuka sana kipindi chote walichokuwa kwa mbali naye. Wala msio na shaka juu yake, Beka anaendelea vizuri kabisa na hivi sasa amesharudi nyumbani kwake. Yerda alitoa majibu hayo baada ya kuulizwa kuhusu maendeleo ya Beka, maana mara ya mwisho waliachana baada ya Inspector Natalia kumchukua kwa sababu ya kiusalama baada ya kunusurika kuuawa. Sheha alimwangalia Rania usoni na kuonesha tabasamu baada ya kupewa majibu hayo. Kesho itabidi tuende nyumbani kwake tena tukamshitukize, maana nafahamu fika hajapata taarifa za kurudi kwetu nchini. Sheha aliongea hivyo na kumfanya Rania akubaliane naye. Siku iliyofuata asubuhi na mapema waliamka na kujiandaa, walifunga safari mpaka Mikumi. Kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, hakukuwa na foleni kabisa, hivyo walitumia dakika 25 pekee kufika nyumbani kwa Beka. Mnamuhitaji nani? Mlinzi aliuliza baada ya kuona wageni hao. Kumbukumbu za Rania zilimpotea kabisa baada ya kubadili mtindo wake wa nywele. Mimi Rania, nikuja kuwachukua watoto hapa, unikumbuki? Rania alijitambulisha na kumfanya mlinzi wa tabasamu. Macho yanakufa tena, uzee huu bwana. Karibuni sana jamani, maana hata wenyeji wenyewe wote wapo leo hii. Mlinzi aliongea maneno hayo na kuwafanya waingie ndani. Rania alibisha hodi kwenye mlango wa kuingia ndani na mtoto mkubwa akaenda kufungua mlango. Shangazi!
Mtoto huyo aliita jina hilo na kumfanya mdogo wake naye atoke mbio na kwenda kumkumbatia Rania. Waliingia mpaka sebule ya chini ambapo watoto walikuwa wanafanya mazoezi ya nyumbani walikuwa wameachiwa na walimu wao. Anko wenu yupo wapi? Rania aliuliza. Yupo chumbani kwake. Nenda kamwite mtoto mzuri, mwambie kwamba kuna wageni wamekuja, ila usimwambie kwamba ni wageni gani. Rania aliongea maneno hayo na yule mtoto mdogo akatoka mbio akaenda chumbani kwa Beka. Dakika mbili baadaye Beka alifika huku akishangaa ugeni huo, alitabasamu na kusalimiana nao. Beka, nimefurahi sana kuona ndugu yangu. Sheha aliongea maneno hayo baada ya kusalimiana na kukumbatiana. Hunishindi mimi ndugu yangu. Nilikuwa na kuwaza sana tena niliambiwa kwamba umeshasafirishwa na kupelekwa nchini Marekani kwa matibabu zaidi. Nilipata hofu kwa kuhisi kuwa labda ulikuwa umezidiwa sana. Beka aliongea maneno hayo na kuonesha hofu yake kwa afya ya Sheha. Niliondoka nchini nikiwa nimeshapata nafuu, sema wazazi tu walitaka kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Nipime upya na pia dawa nitumize zinazotoka nchini Marekani moja kwa moja. Si unajua tena kwa mzee wangu niko peke yangu, hivyo lazima baba awe na hofu kubwa sana kulinganisha na matatizo yaliyotokea. Sheikh alidadavua kwa kina sababu hasa ilimfanya akamalizia matibabu yake nchini Marekani. Hapo sasa nimekuelewa. Nilienda kuonana baba yako baada ya kuniulizia kwa muda mrefu. Amekwambia kwamba nimefika hadi nyumbani kwake? Beka aliuliza. Ameniambia, tena imenishangaza sana. Baba aliamua kukupa kampuni mojawapo kati ya kampuni zake kama zawadi ya kujitolea figo yako kwa ajili ya mtoto wake wa pekee sana, lakini umekataa kuchukua kampuni hiyo. Kwa nini Beka, wakati baba yangu hapungukiwi sana hata kama ungechukua kampuni hiyo? Sheikh aliuliza kwa mshangao kidogo. Nilichokifanya nimekifanya bila kutaka malipo yoyote yale kutoka kwako wala kwa mtu yoyote yule. Nilitaka ibaki hivyo tu ili kuleta amani na upendo kati yetu. Najua kwamba tulitofautiana kidogo huko nyuma, ila kwa sasa naamini kama tumegawana mpaka figo, hatutaweza kugombana tena. Pia sikutaka figo yangu kuipa thamani ya kampuni. Figo yangu ni zaidi ya utajiri wote baba yako wakati ule ambao nilikuwa naitoa. Maana kabla sijaitoa na kwa muda ambao daktari alisema kwamba inahitajika figo hiyo, ningesema nataka mali za baba yako zote niandikishiwe mimi na zimebaki dakika 5 tu maamuzi kabla hujafa. Naamini baba yako angekubali kunipatia kwa jinsi anavyokupenda sana. Hivyo sijaichukua kampuni ili kila mmoja aondoe thamani ya utu na kitu. Kwa kuwa utu thamani yake ni kubwa kuliko kitu. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Sheikh aitikie kwa kutikisa kichwa kuashiria kuwa alikuwa anaafiki kwa kila alichokuwa anakiongea Beka wakati huo. Mimi binafsi nakushukuru sana Beka kwa wema wako uliofanya kwangu. Kiukweli thamani yake ni kubwa zaidi ya mali zote za baba yangu. Mpaka naona aibu kwa yale yote ambayo nilikufanyia siku ya harusi yako. Nilikuahidi ukumbi wa meli yetu, ikashindikana. Nilikuahidi kuwa msaidizi wako siku ya harusi yako, ila mwisho wa siku nikaingia mitini bila kutaarifu. Yote yale niliyofanya kwako yalitokea kwa shinikizo la mapenzi. Hata sikuwa najua nilikuwa natuma kwa sababu gani hapo awali. Ila yote kwa yote naomba unisamehe sana ndugu yangu. Sheha aliongea maneno hayo na kumfanya Beka tabasamu. Nashukuru kwa kukiri kwako makosa yote ambayo uliyafanya kwangu. Nikuondoe tu hofu ndugu yangu, kuwa na amani ya kutosha kabisa. Mie nimesha kusamehe kutoka asubuhi ya siku ile ya harusi. Beka aliongea maneno hayo na kuwafanya Sheha na Rania wote wawili watabasamu kwa mkupuo. Kuna jambo jingine ambalo limetuleta hapa. Japo kabla tujalifikisha kwako, tulijadili kwa kina sisi wawili wakati tupo nchini Marekani. Nitafurahi kama na wewe utalipokea jambo hili kwa mikono miwili. Sheikh aliongea maneno na kumfanya Beka apate mashaka kiasi. Aliwatizama kwa zamu na kugundua kuwa hilo jambo ndilo haswa lililowafanya wamtafute. Nikitaka kufahamu jambo hilo ambalo mimi nahusika na hamkunitaarifu la kwa ajili yenyewe kwanza, nitakuwa nimefanya haraka eh? Beka aliuliza huku akionyesha tabasamu. Utakuwa umefanya haraka sana, Sheikh alijibu na kuwafanya wote wacheke. Sikia sasa, naomba nikueleze kitu kilichotufanya tufike hapa kwako baada ya kutoa shukrani kwa kuokoa maisha yangu kwa 90%. Kitu kingine ni kuhusu mimi na Rania. Sheikh aliongea maneno na kumtazama Rania ambaye alikuwa na tabasamu na kumpa ishara ya kuendelea kuongea. Kutoka moyoni mwangu kabisa, Rania nilitokea kumpenda sana toka siku ya kwanza nilipomuona kwa Zanzibar walipokuja kwa ajili ya makubaliano ya kuingia ubia wa kampuni yetu. Nikafanya juhudi kubwa sana hadi kuhakikisha kwamba nipo naye. Hata ile siku na kutambulisha kule kwenye uzinduzi wa Serena Hotel, kama unakumbuka, na wewe ulikuja na shemeji Salma. Mungu ailaze roho yake mara mapeponi. Nilikuwa bado nazungushwa na sijakubaliwa na Rania. Japo kwenye jamii ya watu alikuwa haniumbui pindi nilipokuwa namtambulisha kama mke wangu mtarajiwa. Sheikha aliongea maneno kwa utulivu na ukimya ukapita kati yao. Wote walibaki wanamsikiliza yeye kwa umakini mkubwa sana. Watoto, nendeni mkamalize kazi zenu za nyumbani huko sebule ya juu. Beka aliongea maneno hayo baada ya kuwaona hata watoto wakivutiwa na hadithi ya Sheikha.
Baada ya watoto kuondoka ndipo Sheikh alipoendelea. Baadaye nikafanikiwa kuwa naye na kumvisha pete ya uchumba hadi kutangaza ndoa kabisa kabla sijapata ajali. Hapo awali sikujua kama mimi nilipokelewa kama kivuli tu na njia ya kupunguza maumivu kwenye moyo wake pindi apatapo habari za wewe kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wengine. Ila baada ya kupata ajali na wewe kunipatia figo yako, kuna mambo mengi sana nimejifunza kupitia wewe. Sheikh aliongea na kumfanya Beka msikilize kwa umakini mkubwa sana. Kwanza nimejiona mjinga kwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya tu kwa ajili ya furaha yangu. Nilikuwa napenda sana kusoma kitabu kinachoitwa Change. Hivyo kitabu hicho kimenifundisha mambo mengi sana kwenye maisha. Na kweli nilibadilika, lakini nikasahau mabadiliko hayo hayatakiwi kuathiri jamii inayonizunguka. Mimi nilimpenda sana Rania. Lakini kiuhalisia Rania alikuwa ananionea tu huruma baada ya kuona kwamba napata tabu sana juu yake. Kiukweli kabisa kutoka moyoni mwake akasema kwamba yupo na mimi kwa kuwa tu mtu anayempenda hamtaki. Ila kwenye moyo wake aliniambia kwamba hatoweza kumpenda mtu mwingine mpaka siku atakayoingia kabrini. Kwenye moyo wake kuna nafasi ya kumpenda mtu mmoja tu, na mtu mwenyewe ni wewe. Kauli hiyo ilimshtua sana Beka na kumfanya amtazame Rania ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa wakati huo. Haiwezi kuwa kweli. Naomba tubadili mada tafadhali. Beka aliongea kwa sauti ya juu kidogo kuashiria kuwa haamini kile kinachozungumziwa. Ninachoongea ni ukweli kabisa. Tumejadili hilo tukiwa nchini Marekani baada ya kwenda kwenye kongamano la mapenzi. Kila mtu alitakiwa kusema kile kilichopo moyoni mwake kwa mpenzi wake, hata kama ni kibaya kiasi gani. Hata kama ulimsaliti au una mtoto nje. Siku hiyo ni maalum kwa kuongea tu na kuelewana na mpenzi wako. Ndipo Rania aliponiambia maneno hayo. Cha ajabu sikuumia moyoni kama alivyofikiria yeye baada ya kusuasua kusema ukweli wake. Bali nilifurahi kwa kuwa mtu anayempenda yeye ana moyo wa kipekee. Mtu anayempenda Rania amehatarisha maisha yake kwa sababu yangu mimi. Mtu anayempenda yeye ataendelea kuwa rafiki yangu daima. Nilimuelewa na nikamwahidi kwamba nitakuja kusema mimi mwenyewe kwa kinywa changu pindi nitakaporudi nchini Tanzania. Na hapa nilipo moyo wangu una amani kabisa na wala hauniumi kukuachia. Bali ninayo furaha kuwa hai kwa kutumia figo yako ulionipatia bila gharama yoyote ile. Shekha aliongea maneno hayo na kumfanya Rania aanze kulia. Sawa, nashukuru. Kuna jambo lingine ambalo limewaleta au ni hayo tu? Beka aliongea maneno hayo bila kuchukulia uzito wote taarifa zile alizopewa na Shekha. Rania alinyanyuka na kuanza kuondoka. Shekha alimwahi mlangoni na kukizuia kitasa kabla Rania hajakifungua. Unaenda wapi sasa? Wakati umekuja tuyaongee. Shekha aliongea maneno hayo baada ya kumshika Rania ambaye alikuwa ameshaufikia mlango wa kutokea sebuleni hapo. Nilikwambia nampenda sana Beka, ila sio umwambie siwezi kuwa na Beka, anipendi mimi, hanihitaji kwenye maisha yake. Rania aliongea maneno hayo kwa kujitahidi kujitoa kwenye mikono ya Shekha ili aondoke. Rania, ilisikika sauti kutoka kwa Beka ikitaja jina lake. Rania alishtuka na kugeuka na aliweza kumwona Beka akiwa amesimama pale pale kwenye kiti alichokuwa amekaa. Njoo tafadhali, usiondoke. Maneno ya Beka yaliyotoka kwa sauti ndogo lakini iliyosikika kwa watu wote waliokuwa pale iliweza kuzima vurugu zote za pale mlangoni na kumfanya Rania akubali kurudi na wote wakakaa kwenye kiti. Naomba futa machozi yako na unisikilize na mimi niongee kidogo kwenye hili swala ambalo mlijadili na kukubaliana. Beka aliongea maneno hayo na kumtazama Rania ambaye alikuwa anabubujikwa na machozi wakati huo. Rania, asante sana kwa kunipenda. Upendo wako ni wa ajabu sana. Na Shekha, naweza kusema kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Maana licha ya kumpenda Rania kupita kiasi, ila umeona kabisa kwamba njia unayopita ni kulazimisha tu safari na wakati inaelekea porini. Mwisho wa siku unaweza kushambuliwa na wanyama wakali. Ukaamua ukubali kwa moyo wako mmoja kabisa kumwachia Rania aende kwa mtu anayehisi kwamba ni sahihi kwake. Huu ni ukomavu wa hali ya juu sana. Hakika maamuzi yenu wote wawili nayaheshimu sana, na nisingependa kuwakatisha tamaa wala kuwapa moyo kwa hiki ambacho nitaongea muda huu mbele yenu. Kusema ile ukweli kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu, kwa sasa sipo tayari kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa. Maana mitihani niliyokutana nayo kwenye mahusiano ya kimapenzi yanahitaji nipate muda hasa wa kupumzika. Nahitaji kuwa nje ya mahusiano kwa muda wa miaka isiyopungua 3 tu. Huko mbele akija mtu naweza nikawa naye, au akija Rania na akatokea hana mtu mpaka muda huo, basi nitakuwa naye. Ila kwa sasa sina mpenzi na sihitaji mpenzi. Naomba niwe muwazi tu kwenye jambo hili. Beka aliongea maneno na kumfanya Rania afute machozi yake na kumtazama usoni. Kama nikisubiri kwa muda wa miaka 3, nitakuwa wako Beka? Rania aliuliza na kuzidi kumwangalia Beka bila kupepesa macho yake makubwa kiasi yaliyozidisha uzuri wake. Kwa nini siwe nawe Rania?
Ila nahofia kwamba nitakuchelewesha, maana mimi sipo romantic kwa kipindi hiki. Beka alijibu na kumkazia macho Rania ambaye alishindwa mashindano ya kuendelea kuangaliana na kuinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Mimi nitakusubiri Beka, nakupenda sana. Na raha ya maisha yangu ni kuwa na wewe tu Beka. Rania alifunguka na kumfanya Beka muangalie Sheha. Aliona tabasamu la Sheha, tabasamu lililoashiria kabisa kuwa hata Sheha alikuwa upande wa Rania kwa kutaka awe na yeye. Basi sawa, naomba muende. Kuna kazi kidogo hapa nataka nikaifanye na itatumia muda mrefu sana mpaka kufanikisha na inahitajika leo hii. Si vyema kuacha wageni peke yenu hapa sebuleni. Samahani lakini na wala sina dhamira ya kuwafukuza. Beka aliongea maneno hayo na kunyanyuka kisha akaenda kuwafungulia mlango wageni wake. Rania na Sheha walishukuru na kuanza kuondoka. Rania aligeuza shingo yake na kumwangalia Beka. Machozi yalianza kumtoka na kutiririka kwenye mashavu yake. Beka hakujali machozi ya msichana huyu anayempenda sana zaidi ya kuingia ndani na kufunga mlango wake. Tuondoke, kila kitu kitakuwa sawa. Sheha aliongea maneno hayo na kuondoka na Rania. Sheha alimrudisha Rania nyumbani kwake naye akaenda nyumbani kwake. Usiku wa siku hiyo Rania alikuwa chumbani kwake baada ya kutoka kuoga. Alishitushwa na mlio wa simu yake. Aliangalia jina ili aweze kujua ni nani aliyekuwa anampigia, lakini hakuweza kumtambua kutokana na namba iliyokuwa inapiga kuwa ni ngeni kwenye simu yake. Hello. Rania alipokea kwa kusikiliza sauti ili aweze kumjua ni nani aliyekuwa anampigia simu usiku huo. Beka hapa. Sauti ya Beka na utambulisho wake wa jina ulimfanya Rania apate na mshtuko mkubwa sana. Beka, nimefurahi kupokea simu yako. Rania aliongea huku furaha yake ikiwa ni wazi kabisa. Hata mimi pia, unaweza kuja kwangu muda huu? Beka aliuliza. Ndiyo, naweza. Rania alijibu haraka sana. Basi njoo na kusubiri. Beka aliongea maneno hayo na kukata simu. Rania alitoka na nguo yake ya kulalia hadi sebuleni. Unaenda wapi dada na nguo ya kulalia? Irida aliuliza baada ya kumwona Rania akitoka nje huku akiwa ameshika funguo ya gari. Naenda kwa Beka, funga mlango. Rania alimalizia jibu hilo akiwa nje. Dakika moja iliyofuata alishaingia kwenye gari na mlinzi alifungua geti tu akafunga safari hadi nyumbani kwa Beka. Alifunguliwa geti na mlinzi na kuingiza gari ndani. Alibisha hodi mlango akiingilia sebuleni na kuingia ndani baada ya Beka kumfungulia mlango huo. Beka hakusubiri hata sekunde moja baada ya kufungua mlango wake, alimkaribisha mgeni huyo kwa kumbatio zito na busu kali la mdomoni lililopokelewa kwa pupa hadi kumtoa Rania machozi. Maana toka anaanza kumpenda Beka hakuwahi kuipata nafasi kama hiyo kwenye maisha yake hata kwa bahati mbaya. Usilie Rania, kwangu ile miaka mitatu niliyokuambia imeshapita. Na sasa nipo tayari kuwa nawe kuanzia usiku. Beka alitamka maneno hayo akiwa kwenye kumbatio la Rania. Rania hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kulia tu. Nina njaa, unaweza kupika chakula chochote kile kwa ajili yangu? Beka aliuliza baada ya kutoa uso wake kwenye kumbatio hilo na kumtazama Rania usoni. Ndiyo, Rania alijibu na kumtazama Beka. Basi twende jikoni ukapike. Beka aliongea maneno hayo na kuongoza jikoni. Rania alimfuatilia mpaka jikoni na kuonyeshwa vitu vya kupika mahala vilipo. Walipika wote kwa pamoja na kulishana wakiwa huko kwa jikoni. Hakika Rania alionyesha wazi furaha iliyozidi kina kuwa na Beka kwa muda huo. Twende tukapumzike mpenzi, au unataka kurudi nyumbani kwako? Beka aliuliza baada ya kumaliza kula. Niende wapi tena? Na hapa ndo nimeshafika. Rania alijibu hivyo na kumfanya Beka mshike mkono na kwenda naye chumbani. Haikuwa kazi ngumu kufanya mapenzi kwa wawili hao, maana kila mmoja alihisi kwamba ana uhitaji mkubwa wa mwenzake. Siku ya pili waliamka saa 2 za asubuhi, muda huo watoto walikuwa wameshajiandaa na wameenda shuleni. Rania alikutana na Magi asubuhi hiyo na kutambulishwa rasmi. Magi, huyu ndo mama wa mjengo. Mjengo wa moyo wangu, lakini sio mjengo ambao tunaishi. Beka alimtambulisha na kuwafanya wote wacheke. Umechagua kifaa. Watoto wenu watakuwa ni wazuri kushinda nyinyi. Magi alijibu na kuwafanya na wao wazidi kucheka. Kumbe nilikuwa sijui mie. Basi dua yako na iwe kheri. Beka aliongea maneno hayo na kufanya kicheko kiendelee. Kwa jina anaitwa Rania, nawakilisha bara la Afrika hapa kwa kupata toto lenye asili ya bara la Asia. Rania huyu ndo dada yetu hapa anayetupikia chakula kitamu na kuangalia watoto kama wameenda shuleni wakiwa wasafi. Ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu na tunampenda sana. Anaitwa Mage. Wote mjisikie huru kujuana jamani. Beka alikamilisha utambulisho na kwenda mezani kupata kifungua kinywa pamoja na mpenzi wake. Nahitaji kuoa haraka sana. Leo hii nitamtuma mshenga alete barua. Harusi wiki ijayo. Sitaki kuzoea.
Nataka nikuzoe ukiwa mke wangu tayari. Kwa muda tuliosubiria unatosha sana na nakupenda sana Rania. Tulikuwa tukihangaika tu kwa kuwa hatukujua wapi ni mahala tunapotakiwa kuwa. Ila kwa sasa nimekupokea na sitaki kuachia hata kwa bahati mbaya. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Rania afurahi. Sina cha kusema zaidi ya kukuambia asante sana Beka. Rania aliongea maneno hayo na kumtazama Beka. Hapo hapo alianza kuhisi harufu ambayo hakuisikia kwa muda mrefu sana, na ndipo alipoweza kuangaza kushoto kulia na kumwona Sarakina akiwa amekaa pembeni kidogo ya Beka. Sarakina alitabasamu baada ya kumwona, na Sarakina akimpa ishara ya kutokujali uwepo wake. Sarakia alikuwa anafurahia maongezi yao na kumuonesha dole gumba kuashiria kuwa alikuwa anampongeza kwa kufanikiwa kumpata mwanaume huyo aliyemtia wazimu kutoka siku ya kwanza kumwona. Baada ya kumaliza kunywa chai, Beka alimrudisha Rania nyumbani kwake na yeye akarudi nyumbani. Rania alifurahi sana, hali iliyomfanya Hilda amuulize ili aweze kupata habari za huko. Najua kwamba umeshajua kwamba nimetoka kulala kwa Beka na mpaka tunalala ni kwamba tumemaliza tofauti zetu. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda amtazame kwa mshangao. Na Sheha je? Hilda aliuliza. Hakuna hadithi nzuri isiyokuwa na mwisho. Mimi na Sheha ni kaka na dada kwa sasa. Yupo huru na mimi nipo huru. Tumeachana kwa amani baada ya kugundua kuwa moyo wangu haupo kwake, na yeye ndiye aliyeenda kunibembelezea kwa Beka mpaka hivi tumeweza kurudiana. Rania alijibu hivyo na kumfanya Hilda amuelewe. Tunakula nini mchana wa leo? Hilda aliuliza. Nenda kanunue tu chips nyama za kutosha, wala usipike. Kisha usiku tutatoka twende mahali tukaongee vizuri mdogo wangu. Kuna jambo nataka nikuombe na nina imani kwamba hutonikatalia. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda amwangalie Rania na kuondoka. Baada ya kuondoka Hilda, Rania alianza kuhisi harufu ya Sarakina chumbani kwake, na kweli punde tu akatoka na kupongeza Rania kwa hatua uliofikia. Nina salamu kutoka kwenye himaya ya Eiwa, wamekumbuka sana. Wameomba nije nikuchukue japo kwa nusu saa tu wakakuone na wakupe baraka zao. Maana hitaji la Malkia limetimia. Sasa upo huru kuolewa na mwanaume umpendaye. Malkia Sarakina aliongea maneno hayo na kumfanya Rania apatwe na mshangao. Hitaji la Malkia limetimia? Kivipi yani? Rania aliuliza kwa mshangao. Ndio maana nimekuambia twende huko. Hakika utaelewa ni kipi Malkia alikuwa anahitaji kutoka kwako na kipi ulichokitimiza. Ndio maana ndoa yako ipo huru hivi sasa. Malkia Sarakina aliongea na kumtazama Rania. Ina maana mitihani yote niliyopitia kwenye mapenzi nilikuwa nipo kwenye kifungo kwa kuwa sikutimiza yale ambayo alikuwa anahitaji Malkia? Rania aliuliza. Ndiyo, Malkia alikuwa anahitaji wewe upate mwanaume ambaye atakuwa tayari kujitolea kiungo chake cha mwili kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine. Sasa ameifanya kazi kubwa kutoa kiungo chake kwa adui yake. Tena hata pesa ya kampuni amekataa. Hakika amefaulu mtihani wa mwisho kiwango cha juu sana. Na kuambia tu kweli, Shekha ni mzima na wala hakubadilika figo zake, na anazo mbili na si moja. Na Beka pia hakutoa figo yake, hivyo haipo moja. Na wala upasuaji haukufanyika, bali zilitumika nguvu za majini kuwapumbaza madaktari, na ndio maana walichelewa kupata nafuu kwa kuwa tuliwachukua na kuwapeleka kwenye mti wa spirits kujazwa upendo. Na ndio maana imekuwa rahisi kwa Sheha kukubali kwamba uende kwa Beka bila kinyongo. Na ndio maana imekuwa rahisi kwa Beka kukupokea pia. Hivyo twende ukawasalimia tu viongozi wetu, kisha utarudi ili uwahi nyumbani kwa baba yako. Kuna posa inapelekwa muda huo. Sarakina aliongea maneno hayo na kumfanya Rania ashangae na kuchekelea kwa muda mmoja. Ni Beka ndiye anayenitolea posa? Rania aliuliza. Pigia mstari, nijibu sahihi kabisa hilo. Maneno hayo yaliweza kumfanya Hilda akubali kuondoka na Sarakina. Alifika kwenye himaya ya Iwana kukuta wanajamii hao wakiwa wamejazana kwenye uwanja wakimsubiri malkia wao wa zamani. Heruduva, Rania alisalimia kwa sauti ya juu. Heruduva weru, walijibiwa na kuwafanya wote wafurahi na kushangilia. Jamani, hana muda mrefu wa kukaa huku, nimemleta aje tu kutoa salamu na harusi yake itaiunganisha mtakuwa mnaiona hadi huku. Hivyo hajawatenga, ila ameshamaliza kukamilisha hitaji la malkia na hivi sasa hatakuwa na uwezo wa kuja huku tena. Ataishi kama binadamu mwingine na familia yake. Malkia Sarakina aliongea hayo na watu wote wakafurahi na kuridhika. Rania alipelekwa kwa wakuu na kupewa dawa. Walicheza ngoma zao za majini na kumruhusu arudi baada ya kukamilisha dawa hizo. Mimi utakuwa unaniona hivyo, nitakuwa nakuja japo utakuwa huna uwezo wa kwenda Eiwa tena. Malkia aliongea hayo wakati walipokuwa kwenye mti wa maagano. Siku ya harusi yangu utakuja? Rania aliuliza. Mimi nitakuja na kila mwanajamii atakuwa na uwezo wa kuiona harusi yako kupitia televisheni ya asili. Nitaweka vitu kwenye ukumbi ambavyo vitawezesha wanajamii wetu kuweza kunasa matukio yote ya huko.
Malkia Sarakina aliongea maneno hayo na kumfanya Rania aondoke na kutokea chumbani kwake. Ilipofika saa 10 jioni, Rania alipigiwa simu na baba yake. Upo wapi binti yangu? Mzee Imrani aliuliza. Nipo nyumbani baba, Rania alijibu. Kuna ugeni huku umekuja kwa ajili yako, hebu njoo mara moja. Kauli hiyo ya baba yake ilimfanya atupe simu yake pembeni na kwenda kuoga haraka haraka. Alivaa nguo yake ya heshima na kuondoka haraka mpaka nyumbani kwao, maana alijua bila shaka itakuwa ameitiwa ile posa aliyokuwa amesema Malkia Sarakina. Ni kweli alikuta kuna watu wamevaa kanzu na ujio wao ulikuwa ni kwa ajili ya kutoa posa. Tupokee posa yao? Mzee Imrani alimuuliza binti yake baada ya kufika pale na watu hao kukili kuwa wamekuja kumtolea pesa binti huyo. Sawa. Rania aliruhusu posa ipokelewe na kumfanya mzee Imran awageukie watu hao waliokuwa wameleta posa nyumbani kwake. Barua yenu tumeipokea, tutawapa majibu baada ya kuisoma na kukubaliana na nyinyi. Mzee Imrani aliongea maneno hayo na kuwafanya watu wao waje. Mshenga aliacha namba zake za simu na kuchukua namba za simu za Baba Rania ili wapate kuwasiliana. Baada ya wageni hao kuondoka, barua ilifunguliwa na kusomwa kwa sauti na kakake na Rania. Alipofika kwenye jina la mtoa posa hiyo na kusomeka Bakari, Mzee Imrani alishtuka sana, maana hisia zao na mawazo yao ni kwamba binti huyo anaolewa na Shekha, maana walishakamilisha vitu vingi sana na kujenga undugu kama wakwe. Ilibaki ndoa tu kuhalalisha mahusiano ya wazi. Ishi hapo hapo. Kumbe barua sio kwa ajili ya Shekha. Subiri niwapigie simu washenga waje wachukue kishika uchumba chao. Mzee Imrani aliongea maneno na kuchukua simu yake na kutaka kumpigia simu mshenga. Baba, usifanye hivyo. Mimi na Sheha tumeshaongea na kuyamaliza. Tumegundua kabisa kuwa upendo uliokuwepo hapo awali ulikuwa ni upendo wa upande mmoja. Yaani ananipenda ila mimi nampenda mtu mwingine. Nimefanya mambo mengi sana kwa ajili ya Beka. Nilitaka hadi kuoa kwa ajili yake. Yote hayo nimeongea na Sheha na amenielewa. Nahitaji kuolewa na Beka hata wakisema wiki ijayo. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya baba yake apigwe na bumbuazi. Wiki ijayo? Kweli binti yangu mapenzi yameshakuchanganya. Ila sawa, kama unampenda mwenyewe sisi hatuna neno. Tukae tupange lini harusi itafanyika. Mimi sina kipingamizi na binti yangu. Maana kwa upande wangu hata Beka ni mtu sahihi kuwa naye, kwa heshima na uti aliyokuwa nao, na vile alivyokuwa na moyo wa kusaidia watu kiasi cha kutoa figo yake, mimi nimekubali. Ila ongea na Sheha mueleshe baba yake ili asije kaleta uhasama kati yetu. Mzee Imrani aliongea maneno hayo na kumfanya Rania afurahi na kumkumbatia baba yake. Nikitoka hapa nitaenda kumwambia. Naamini kwamba hawatochukia, maana Sheha mwenyewe ndiye aliyeenda kumaliza tofauti zetu zilizokuwa kati yangu mimi na Beka. Rania alitoa maelezo hayo huku akionesha wazi furaha yake. Tutapanga harusi baada ya miezi mitatu. Hii wiki ijayo sio ndoa mama, hata kama tuna uwezo mkubwa kipesa. Mzee Imrani aliongea maneno hayo na kusababisha vicheko kutokea. Usiku wa siku ya Rania alienda nyumbani kwa Sheha baada ya kumpigia simu na kumjulisha kuwa amesharudi nyumbani kwake. Vipi, mbona unaonekana umejawa sana furaha? Tupeane basi hizo habari njema na mimi nifurahi. Sheha aliongea na kumfanya Rania akae chini. Yaani ni ajabu kwa kweli, ila moyo wangu umeridhishwa kabisa kuanzia sasa hivi. Naolewa mwenzako. Rania aliongea maneno na kumfanya Sheha ashituke. Unaolewa? Kwa hiyo humsubiri tena Beka kwa kipindi cha miaka 3 kama alivyokuambia? Sheha aliuliza huku amemkazia macho. Sio mimi niliyekataa kuvumilia kusubiri miaka 3. Kwa ninavyompenda Beka, hata sikuona ni muda mrefu kumsubiri kwa kipindi hicho ambacho alichokuwa amekisema kwa jinsi nilivyoteseka na penzi lake. Ila ni yeye mwenyewe amegairi. Kasema kwamba muda tuliosubiri unatosha sana. Anataka kunioa hivi karibuni. Yaani nina furaha ya ajabu kweli kweli. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheikh tabasamu. Sikutanii kweli tena, hata hivi tunavyoongea posa imeshapokelewa nyumbani. Rania aliongea maneno hayo na kuonesha msisitizo. Du, kweli nimeamini. Hata alikuwa anaisubiria sana hii nafasi kwa hamu. Mimi nawatakia ndoa njema na Mungu awape kizazi chema pia. Sheikh aliongea maneno hayo na kumfanya Rania tabasamu. Amin. Rania alijibu na kunyanyuka kwenye kiti. Naomba nikuache, nitakupa taarifa kwa kile kitakachojiri. Ila naomba umueleze baba yako hali halisi ilivyo. Nahofia kwamba anaweza kufikiri mimi ni msaliti wa mapenzi ya mwanae na kupoteza imani na mimi hata kwenye utendaji wa kazi. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheikh tabasamu. Nimeshaongea naye. Amesikitika sana kwa kuwa alitamani sana ungekuwa mke wake. Ila kwa upande mwingine amefurahi kuwa na mahusiano na mtu mwenye roho nzuri, mtu aliyeokoa maisha ya mwanawe pekee bila kumjali kitu chochote kile. Sheikh aliongea maneno hayo na kumfanya Rania aondoke huku akiwa amejawa na tabasamu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kwenye meli kubwa ya Sea First Marine. Harusi kubwa ilikuwa inafungika. Wabunge, viongozi mbalimbali kutoka serikalini walihudhuria wakiwa wamependeza sana. Waandishi wa habari nao hawakuwa nyuma kuchukua matukio yote yaliyokuwa yanaendelea nje na ndani ya meli hiyo kubwa iliyotumika kama ukumbi. Mshereheshaji aliwakaribisha wageni waalikwa upande wa kiume kwenda kukaa upande wao. Mama Salma na familia yake yote waliingia huku watu wakiwapigia shangwe na vigelegele. Aliingia Inspector Natalia akiongozana na askari wenzake wote waliokuwa kwenye sherehe hiyo. Mwisho aliingia Sheha huku akicheza mziki kwa mbwembwe na kuwafanya wageni wengine wafurahi kwa shangwe kubwa zaidi. Upande wa bibi harusi aliingia baba yake na Rania akiongozana na baba yake na Sheha. Aliingia Hilda na kaka yake. Kisha mwisho waliingia rafiki zake. Sarakina naye aliwahi kuhudhuria harusi hiyo, lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumuona, hivyo hawakumpigia makofi wakati anaingia. Zamu ya maharusi kuingia ukumbini ilipofika, Beka akiwa ndani ya suti kali akiongozana na Rania aliyekuwa kwenye shela la bei ghali. Waliingia ndani na kuwafanya watu waliohudhuria ukumbini hapo kusimama na kushangilia kwa kuwapigia makofi na kuimba wimbo uliopigwa kwa ajili ya kuwakaribisha maharusi yao. Vitambaa nyeupe zilikuwa hewani huku mshereheshaji akizidi kulinadi tukio hilo kuwa asiyepeperusha kitambaa basi ndiye mchawi wa harusi hiyo, hivyo kuwafanya wasiokuwa na vitambaa kupeperusha tishu zilizokuwa mezani. Baada ya maharusi kufika kati na kucheza, mshereheshaji aliwaruhusu watu wengine kuingia kati na kucheza nao. Baada ya watu kuingia kati na kucheza na maharusi, mshereheshaji aliwaomba wakae ili waweze kufungua harusi yao hiyo kwa dua. Baada ya dua, sherehe ilianza rasmi. Hakika ilikuwa ni sherehe aina yake, maana wahudumu walikuwa ni wengi waliokuwa wakihudumia vinywaji na nyama za kila aina. Bado kulikuwa na vikacholi, sambusa na maandazi kabla muda wa chakula hasa kufika. Kulikuwa na karanga, korosho na bisi kwa ajili ya kuchangamsha mdomo wakati sherehe ikiendelea. Ilifika zamu ya utambulisho. Beka hakusita kuelezea jinsi alivyomshukuru Sheha kwa kuweza kukubali kuwa ndugu yake wa damu kabisa. Sasa alijivunia kupata kaka na hakusita kumtaja Inspector Natalia kwa jitihada zake za kupigania uhai wake, na kwa sasa ameongeza ndugu mwingine upande wa kikeni, hivyo anajivunia kupata dada. Alimshukuru dada wa kazi kwa malezi mazuri ya wajomba zake. Alimshukuru mama mkwe wake wa zamani Mama Salma kwa kuendelea kuwa karibu naye, na hivyo anajivunia kupata mama. Mwisho akasema kuwa anayo furaha zaidi kwenye maisha yake, maana amepata baba, na kumtaja Mzee Imran kuwa ndiye baba yake kuanzia siku hiyo hadi kifo chao. Watu walifurahi sana na kipaza sauti kikamia kwa bibi harusi. Mimi napenda kumtambulisha baba yangu popote alipo asimame. Mama yangu hayupo hapa kimwili ila kiroho tupo naye. Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi na kumpa kauli thabiti kesho kiyama. Napenda kutambua uwepo wa rafiki yangu kipenzi Sarakina na ndugu zangu huko kwenye familia ya Eiwa. Najua mnaniona na nimefurahi sana kufika kwa malkia wenu kwenye harusi yangu leo hii. Watu waliangaza kulia na kushoto, lakini hawakuweza kumuona Malkia Sarakina, japo alisimama na kumpungia mkono Rania. Napenda kutambua uwepo wa kaka yangu na mdogo wangu na kupenda sana Hilda. Sina cha kuongea juu yako ila nina zawadi yako na nitakukabidhi leo hii. Natambua uwepo majirani zangu, rafiki zangu na ndugu zangu wote. Napenda kuwashukuru kwa kufika kwenu na natambua uwepo wenu na nimefurahi sana. Bibi harusi alimaliza utambulisho na watu walipiga makofi. Ilifikia muda wa watu kucheza mziki na kula vyakula vilivyoandaliwa hapo mara tatu idadi ya watu waliokuwa wamehudhuria. Watu waliruhusiwa kurudia na kujipakulia wenyewe. Mwisho wa kuhitimisha ile hiyo iliyofana na kuwa moja ya harusi kubwa kuwahi kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Bibi harusi alipewa ua na kuambiwa kwamba achague mtu wa kumpatia ua hilo kama kumpa baraka atakayelipata harusi yake iweze kufuatia hivi karibuni. Walijitokeza wasichana kadhaa na Hilda naye alikuwa ni mmoja kati ya wasichana walioingia katikati kuwania ua hilo. Rania alicheza kwa madaha huku akiwa anawalingishia wasichana wote ua hilo kama anawapa na kuwakwepeshea. Mwisho alimpatia Hilda ua hilo. Watu walipiga makofi na wawili hao walikumbatiana. Sheha alinyanyuka na kwenda kwa mshereheshaji na kumnongoneza jambo sikioni na kuchukua kipaza sauti. Jamani, najua kama muda umeenda sana mnahitaji kuondoka, ila naombeni dakika 5 tu mnisikilize. Kwanza nawapongeza ndugu zangu kwa kufunga ndoa.
Harusi imekuwa kubwa na imependeza kweli kweli. Pili, nimefarijika kutimiza ahadi yangu ya kumpatia ukumbi Beka afanye harusi yake kama nilivyomwahidi kabla Melia haijafika. Kwa bahati mbaya, sio kila mwanadamu akipangacho basi Mungu anakipokea. Ikatokea mitihani ya kibinadamu akashindwa kufanikisha zoezi lake hapo awali, lakini sasa amelifanikisha tena kwa mwanamke ambaye wanapendana sana. Makofi kwa tafadhali. Sheha aliongea maneno hayo na watu walipiga makofi ya kutosha. Naomba niongee sasa sababu hasa iliyonifanya nishike kipaza sauti. Na mimi leo hii naomba niunganishe tukio moja kubwa kabisa kwenye maisha yangu. Muda huu huu na ninyi mashahidi. Sheha aliongea maneno na kutoa pete kwenye mfuko wake. Alitembea huku waandishi wa habari na wachukua matukio ya harusi hiyo akimfuata nyuma. Alifika hadi alipokuwa amekaa Hilda na kupiga magoti. Hilda wakati huo alikuwa analia, maana hakutegemea kama Sheha angefanya vile tena mbele ya kadamnasi ya watu. Maana mahusiano ya kimapenzi yalikuwa na muda mfupi tu. Siku ambayo Rania alitoka na Hilda kwenda sehemu tulivu kupata chakula cha usiku, Rania alimuomba Hilda awe na Sheha kwa kuwa ni mwanaume mwenye upendo, ni mwanaume ambaye atampatia furaha maisha yake yote. Pia atamfanya Sheha aweze kutimiza ndoto zake alizokuwa anaziota kila siku, ndoto za kumpata mwanamke ambaye anajali na mwenye mapenzi ya dhati. Kwa heshima ya Rania alikubali, na ndipo Rania alipomuita Sheha na kumwambia awe na Hilda, maana anampenda, sema alikuwa anamheshimu kwa kuwa alikuwa ni shemeji yake. Hivyo akafanikiwa kwa wote wawili. Hata hiyo siku anakutana na Sheha na Hilda ilikuwa ni furaha tu kwao, kwani hata Sheha alikuwa anamfahamu vyema kuwa Hilda ni mfano wa mwanamke anayestahili ndoa. Hivyo alimwambia tu kwamba anamhitaji kwenye maisha yake, na Hilda akampokea rasmi. Wote wawili walijikuta wameunganishwa na kuwa kitu kimoja kwa nguvu ya Rania. Hilda alitoa mkono wake na kumpatia Sheha huku analia. Watu walipiga makofi mengi sana na kuwapongeza kwa maamuzi waliokuwa wanayachukua. Hilda alimfuata Sheha na kumkumbatia. Hakika tukio la mwisho lilikuwa ni la kuvutia sana, na kila mmoja aliwasha kamera simu yake na kuchukua tukio hilo lililokuwa na machozi ya furaha. Jamani, huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Nikiwaalika tena kwa ajili ya kusherehekea harusi yetu, na nitaitangaza rasmi miezi mitatu ijayo tukifika salama. Sheha aliongea maneno hayo na kuwafanya watu wote wacheke, maana bwana harusi alishajipangia hadi mwezi wa kuoa na kutoa tangazo kabisa. Mshereheshaji alipokea kipaza sauti na kuwaomba watu wapige makofi ya kutosha kwa wanandoa hao watarajiwa. Kabla ya kufunga shughuli yetu, bibi harusi ulisema kwamba una zawadi kwa Hilda na utaitoa hapa hapa. Muda ndio huu sasa. Mshereheshaji aliongea maneno hayo na kumfanya Rania achukue tena kipaza sauti. Angalieni kwenye TV zawadi yangu ambayo naitoa kwa Hilda. Maneno ya Rania aliwafanya watu wote kutazama kwenye runinga. Watu waliohudhuria waliweza kushuhudia zawadi ya nyumba na gari vikionekana kwenye TV zote. Hilda alibaki ameachama mdomo tu kwa mshangao, maana nyumba aliyopewa kama zawadi ilikuwa ni nyumba nzuri kuliko nyumba anayoishi Rania. Hizo ndo zawadi zangu. Sijali hata kama hutakaa kwa kuwa mume wako ana nyumba nzuri tu, ila naamini wazazi wako wataishi humo na kufurahia matunda ya kuzaa mtoto mzuri wa nafsi na roho kama wewe. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda amfuate na kumkumbatia huku akiwa analia. Siku hiyo ilikuwa na matukio ya kuvutia sana. Hatimaye baada ya mangaiko na mitihani mbalimbali ya maisha, Beka na Rania walifanikiwa kufunga ndoa. Sheha anapata faraja ya kuwa na msichana mzuri mwenye sifa ya kuwa mke bora kama alivyokuwa yeye mwenye sifa za kuwa mume bora. Rania anakuwa kiunganishi kikubwa na kujikuta wao kwa wao wanakuwa familia inayopendana zaidi ya watu waliozaliwa tumbo moja. Na huo unakuwa ndo mwisho wa simulizi Hitaji la Malkia, kama jinsi mwandishi Hussein Molito alivyokuwa ameanza kwa kuandika jina la simulizi hiyo. Molito anasema alishusha pumzi ndefu baada ya safari ngumu ya kuandika riwaya hiyo hadi kufikia tamati. Aliangalia saa yake, ilikuwa ni saa 9 usiku. Alienda kuzima taa na kuenda kujilaza kitandani kwake kutafuta usingizi. Basi rasmi nitoe shukurani za kipekee kabisa kwa wewe mdau wa nguvu ambaye ulikuwa nami tangu sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Hitaji la Malkia. Naamini kwamba umeburudika na kujifunza mambo mengi sana, hasa kuhusiana katika nyanja la swala zima la kimapenzi, hasa juu ya mambo yaliyomkuta kijana Beka katika simulizi hii. Na jambo ambalo nimejifunza mimi kama mimi msimuliaji ni kwamba mapenzi hayataniwi, wala usijaribu kujaribu hisia za mtu.
Kama Beka alivyojaribu kuchukulia poa hisia za Halima, lakini mambo aliyoyafanya Halima kwa sababu ya mapenzi nadhani wewe umeweza kujionea. Ni kweli kabisa mambo haya yanaweza kutokea katika maisha. Kama sio mtu kujiua, basi anaweza kumuua mtu mwingine au watu wengine au wengi kabisa na kusababisha visasi visivyokuwa na maana. Ni pale unapojaribu kujaribu swala zima la hisia za mapenzi. Mimi ni Director Owen, heshima kwa Hussein Omolito. Kumbuka mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Safari Yangu ya Kuzimu Kufuata Hitaji la Moyo. Hitaji la Moyo limefanya nini? Kutana nami ndani ya SMix App, kwa sababu huko ndiko simulizi itakakoanzia, upate kujifunza mengi kupitia simulizi hiyo. Mtunzi akiwa ni yule aliyetunga Penzi la Mfungwa, aliyetunga simulizi ya Binti Kipofu kama unaikumbuka, na mengine mengi, ni Bwana Alex wa Milazo. Tukutane humo kuweza kujua mengi na kuburudika na mengi. Hii ni Simulizi Mix Entertainment. Mimi Director Owen, asante kwa kuwa nami. Tukutane katika simulizi ijayo.